Yes my friend, jitambulishe kwanza, wewe ni jamaa yangu, ila ndugu zangu wa Comrade Ali Mafisa TV hawakutambui ndugu yangu.
Aya, kwa majina asante sana kwa kunikaribisha kwanza. Naitwa Justin Kongomani, alafu shabiki wa TP Mazembe. Hapa tunaiongelea matimu, hatuongelee kitu kingine. Tunaongelea kuongea matimu zetu kama zinaendeleaje kwenye ligi ambayo tunacheza, sawa?
Yes, unaionaje TP Mazembe ya sasa?
Hapo sawa. Haya, mimi Mazembe ya sasa. Sasa nataka niziongelee ligi zetu za ambayo tunaichezea leo.
Ndio.
Mahali tumefikia tuna kwenye mimi nafurahi sana, nashukuru sana timu zote za Tanzania kama Simba, kama Yanga, nashukuru Mungu. Yanga na Simba wanaendelea vizuri. Na muda huo mimi nimezifuatilia ligi nani timu za Simba. Umeona? Aya, sasa naishukuru sana kwanza hizo timu, na kama nini Yanga ilivyocheza juzi hapo ikicheza na Al Hilal ilicheza vizuri sana, na nashukuru sana, namshukuru Mungu, na Yanga endelee hivyo hivyo, na Mungu asapoti kabisa, na naomba kabisa Mungu aendelee kuwekea nani Yanga hapo hapo.
Kitu gani kinakuvutia zaidi kwa Yanga?
Kitu cha kuvutia kwa Yanga ni kama Yanga kwanza, kwa mechi ambayo tulicheza juzi hapa Al Hilal, nilikuwa najua Yanga atapoteza mechi dhidi ya Ibenge. Sasa Yanga alionyesha kitu kimoja ambacho hakupenda kupoteza kwenye mechi. Umeona? Kitu gani ambacho nataka nikiongelee nini? Muda wa kwanza nani Al Hilal alikuwa na nafasi ya kumfunga kila muda wote, amfunge Yanga arudishe hiyo goli ambayo iliingia kwa dharura, iliingia kwa dharura hiyo goli. Sasa Yanga alizuia goli hata mpaka makofi mtu angelipata kuingia kwenye goli huko kutafuta goli kabisa hapa. Yanga alikataa sana, ili nifurahisha sana, nikasema huyu kochi ni kochi kwa kweli ameenda kuzuia goli hiyo, hataki watu wamuingilie.
Umesema hapa kwamba goli ya Yanga ilipata kwa bahati tu, lakini uliliona lile goli ambalo amelipata ni Aziz Ki. Kwani goli la kwenye move lile unaliongeaje ile goli?
Lakini ile goli siseme kwa dharura ama kwa kujitetea ama kwa kufanya nini, alipata kwa dharura tu, kwani Al Hilal alikuwa na uwezo wote wa kumfunga Yanga, lakini kulikuwa maamuzi kipindi cha pili. Umenielewa? Kulikuwa maamuzi ambayo kocha alitoa, na huyo coach tumsikilize vizuri, Yanga tumsikilize sana huyo kochi.
Ndio tuna na unaonaje game ya Simba pia nao wameshafuzu, wakati Yanga wanaendelea kucheza mchezo unaokuja weekend hii na MS Alger kutoka Algeria ili waweze kufuzu, lakini Simba wamefuzu. Unazungumziaje Simba pia?
Simba ni timu nzuri, ilicheza vizuri sana. Hakuna mechi mazuri sana ambayo ilinifurahisha kama ya Simba. Yaani timu za Tanzania zilinifurahisha sana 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 hiyo siku. Simba ilicheza vizuri sana na Simba ilijitetea kwa kweli, na kila muda wote, hata kama Simba ilifungwa kwa dharura kubwa kushindia hata ya Yanga, lakini Simba ilikuwa na uwezo kila muda wote wa kutafuta kurudisha na kuweka tena nyingine. Umeona? Sasa nani, Simba ni timu nzuri sana, na hiyo timu ya Simba na hiyo timu ya Simba ikiendelea kujitetea hivyo hivyo, mimi kwangu nimeshabikia timu za Tanzania muda huo, kwani timu za Tanzania naona tunaenda mbele mpaka tutapata mpaka kufika fainali.
Yes, unaizungumziaje timu yako ya TP Englebert Mazembe ambayo sasa hivi imeonekana inashika mkia katika kundi lake na haina matumaini yoyote? Unaipa ushauri gani?
Timu yangu kweli ni bovu muda huo, na ubovu wa timu yangu utakuwa kama cha kwanza kinatoka kiserikali Kongo, cha pili wamemfunga nani wamemfungia Mazembe asiingie kwa kusajili nje. Sasa leo tunasajili tu nani nyumbani, na kusajili nyumbani inatupa ubovu fulani. Sasa nawaomba muda ama kwenda kuomba watufungulie, watupe kabisa Mazembe, watupe tuende kusajili tena nje ili timu iendelee mbele, kwani timu babe, tunataka tuharibu jina ya timu. Na muomba Moise Katumbi akina nani muje na tuendelee mbele.
Yes, ujumbe wako wa mwisho kwa wanamichezo wote wa Tanzania na wa Kongo.
Kwa ujibu wangu kwa Watanzania na Wakongo kwa mchezo kwanza, mpaka hapo ubovu wa timu yangu nimeongea, nimefurahia mchezo wa Yanga, nimefurahia mchezo wa Simba, na nasema hivi kile kitakachoendelea, yani kwangu kile nachokitaka sana ni kama timu za Tanzania zipate ushindi dhidi ya hiyo ligi ambayo tunaicheza, kwani timu za Tanzania ndio zimetuharibia kila chote, lakini nazishabikia. Basi nimeitika. Mungu abariki inshallah.
Asante sana, tuko pamoja sana ndugu yangu.
Haya kwa. Haya.